Nini kinacho run dunia? Ni mapenzi au pesa? Kipi ambacho kinakupa furaha zaidi katika maisha yako? Na ukiambiwa uchague kimoja kati ya hivyo vitu viwili, kipi utachagua? Unaweza kuvumilia kuishi maisha ya dhiki ili mradi unayapata mapenzi ya kutosha, mapenzi ya kumwaga, ama upewe mamilioni ya shilingi ya kununua utakacho au kula bata za kila aina na mapenzi unyimwe. Lakini watafiti wanasema ukipata vyote kwa pamoja, basi maisha ni raha kweli kweli. Ni kweli wakati mwingine fedha haiwezi kununua upendo, lakini hakuna ubishi kuwa inaweza kukupa maisha matamu ya mapenzi. Takriban 70% ya mamilionea wanadai kuwa hufurahia zaidi kufanya mapenzi, na hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka 2007 na kampuni iitwayo Prince and Associates Inc. 63% ya wanaume matajiri walisema kuwa utajiri uliwapa kile wanachokisema kuwa ni better sex, ambayo walifafanua kuwa ni kufanya mapenzi na wapenzi wengi. Kwa upande wa wanawake, 88% walisema kuwa fedha iliwapa better sex, ambayo walielezea kama ni tendo la ngono lenye kiwango bora zaidi, kama ambavyo ameandika Robert Frank kwenye makala yake aliyoipa jina The Rich Libido. Inaleta maana ukifikiria hilo. Fedha hupunguza stress nyingi za maisha tunazokumbana nazo. Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2009, pindi kipato cha mwenzi wa kiume kinapoongezeka, ndivyo pia hata wanawake wanaongeza zaidi kufika kileleni wakati wa tendo la ngono. Hata hivyo, mwanasaikolojia Justin Lehmiller anasema matajiri hujihusisha zaidi na tabia zisizoaminifu na zisizo na maadili, na kwamba tafiti zimeonyesha kuwepo uhusiano mkubwa kati ya nguvu na utajiri na uwezekano wa tabia za uchepukaji. Lakini kwa watu wengi, ngono pekee inaweza kuwapa furaha zaidi kuliko fedha inavyoweza kuwapa. Utafiti wa Dartmouth College and the University of Warwick, Uingereza, ulipima kiwango cha furaha cha wanaume na wanawake wafikao 16,000. Ulibaini kuwa kadri watu walivyofanya mapenzi ndivyo walivyokuwa na furaha zaidi bila kuzingatia umri wao ama kama ni mwanaume au mwanamke. Na pamoja na kwamba fedha ilionekana kuwa na uwezo wa kununua wapenzi wengi na kushiriki nao tendo la ngono, haikumaanisha kuwa ilinunua tendo la ngono lenye kutosheleza. Tena wanaume waliolipa fedha kupata ngono walifikiriwa kuwa na furaha ndogo zaidi ukilinganisha na ambao hawakulipia. Lehmiller aliongeza, unaweza kununua ngono yote utakayo, lakini mwisho wa siku wengi wetu tunataka na kuhitaji zaidi ya wasaa mchache wa kutano la kimwili. Kununua ngono hakukidhi mahitaji yetu ya kisaikolojia kwa ukaribu na wa kihisia. Watafiti pia walibaini kuwa ngono ina ukaribu zaidi na furaha kiasi cha kukadiria kuwa kuongeza kufanya mapenzi kutoka mara moja kwa mwezi hadi mara moja kwa wiki kunaweza kuongeza morali itakayokusaidia kuongeza kipato cha mwaka. Kwa mujibu wa utafiti wa mwanabiolojia Dr. Helen Fisher, watu ambao wanafanya mapenzi zaidi hufanya vizuri kazini. Hii ni kwa sababu kufanya mapenzi kunachochea kutoka kwa kemikali zilizopo katika ubongo zikiwemo dopamine, vasopressin pamoja na oxytocin ambazo zina uhusiano na ubunifu, uwezo wa kutatua matatizo, ushirikiano na kujiamini. Sasa unafanya nini kutumia zawadi hii? Wekeza kwenye uhusiano wako kwa kuupa muda na umakini kama ambavyo unafanya kwenye kazi zako. Weka muda wa mitoko ya usiku, yani dates. Hakikisha kuwa idadi ya mazungumzo chanya na mpenzi wako inazidi mazungumzo hasi. Jifunze kupeana zile kumbato za sekunde 30 kuhakikisha kemikali za kujisikia vizuri zinamwagika. Shikana na mpenzi wako. Kumbuka, unaweza ukawa haumiliki mijengo 6 ya kifahari au gari la mamilioni ya shilingi, lakini ukiwekeza kwenye uhusiano wako unaweza kujihisi tajiri vile vile. Swali kwako tena, kipi kinachokupa furaha? Ni mapenzi au ni pesa? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata makala nyingi zaidi za uhusiano kama hii.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.